Walimu wakiwa na mabango ya maandamano walijitokeza katika barabara ya Moi Avenue jijini Mombasa. Lengo kuu la maandamano hayo ilikuwa kushinikiza masharti ya kudumu na ya pensheni. Hata hivyo, maandamano hayo yalikatizwa na polisi katika mapembe ya ndovu. Bi Linet Kamadi, katibu mtendaji wa tawi la KUPPET Mombasa, asema kuwa walimu waliohitimu wanapaswa kuajiriwa kama walimu wa kudumu na wenye malipo ya pensheni badala ya kuajiriwa kama wanafunzi wa mazoezi.
And the reason why we are complaining about internship is the following. Number one, the Teacher Service Commission mandate as it stands today has nowhere that states that they should hire any qualified teacher as an intern. The court corrected them and told them that going by their mandate as of today, hiring anybody as an intern on their end is an illegality. The second problem we have is having employed these people on internship for the last 1 year, they were supposed to have been converted into pensionable teachers by the end of last year after serving for 11 months as their first letter was indicated or was stating. But to our dismay, when their time came to be converted to permanent and pensionable, they were told to renew internship for a second year. This is also abuse of their services and abuse of the letter that they were given.
Bwana Stanley Wafula Barasa, mmoja wa walimu wa shule ya sekondari ya msingi, alalamika kuwa wanachofunzwa ni tofauti na kile kilicho katika mtaala. Aidha, wanalalamika malipo duni na mzigo mkubwa wa kazi.
Mimi ningependa kusema sisi kama walimu wa JS tumedharauliwa sana. Unalipwa 17,000, unafunza masomo mengi, lessons ni 36, vitisho unatishiwa kule shule, ukipita hivi hata huna amani, environment ni mbaya, vitabu zinaletwa hazifanani na curriculum. Kwa hivyo shida ziko huko Shakahola ni nyingi sana. Kwa hivyo sisi tunasema 17K tawe, internship tawe.
Zaidi ya hayo, Bi Linet ataja kuwa upungufu wa walimu katika shule za sekondari ya msingi unahitaji hatua za haraka ili kuboresha ubora wa elimu na kuhamasisha walimu kujitolea zaidi katika kazi zao.
Mombasa County has 98 junior secondary schools. They are required to have 916 junior secondary school teachers. That is the staffing that is supposed to be there. As we talk, they have engaged 350. Out of 350 junior secondary teachers currently in schools, only 95 are permanent and pensionable. The remaining 256 were engaged on internship.
Nikiripotia runinga ya Fix kutoka Mombasa, ni Ite Don Bosco Kimata.
FIX TV, we can fix it.